Frank Domayo. Yes. Frank Domayo, kwanza pole na mchezo, na unauzungumziaje mchezo huu baada ya kutoka sare, baada ya kuruhusu goli dakika za jioni kabisa?
Kwanza kabisa naweza nikasema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kumaliza mechi salama. Sisi kama wachezaji natuuma kwa sababu tuweza ku control mchezo karibia dakika zote. Tumefanya kosa moja tumeweza kuadhibiwa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba imetupeni, lakini ndo mpira. Mpira uko hivyo, kwa hiyo tutajipanga mechi zingine zinazokuja tuweze kufanya vizuri.
Msimu uliopita Domayo mlishindwa kuondoka na ubingwa pia, na msimu huu pengine wengi wamekuja kwa kujipanga zaidi. Kama Azam na wachezaji wenzako mmejipangaje nyinyi?
Sisi tumejipanga tuweze kuondoka na ubingwa kwa sababu kama unavyoona ndo mechi ya kwanza. Kwa hiyo kikubwa kwamba tunajipanga mechi ya pili tuweze kushinda, tuweze kuingia kwenye hatua inayofuata.
Domayo, mara nyingi timu za bara zikija kwenye mchuano wa Mapinduzi huwa zinapata matokeo dhidi ya timu za Zanzibari, kwa maana bara inaaminika wako vizuri kuliko Zanzibar. Lakini imekuwa tofauti kwa timu za bara ambao unazungumzia Yanga juzi ya kupata matokeo mazuri tofauti na matarajio ya wengi. Leo Azam pia ametoka sare ya 1-1. Nini shida? Timu za bara zimeshuka uwezo au Wazanzibari wamejiandaa vizuri sana?
Anaweza nikasema kwamba Zanzibar sasa hivi wamejiandaa vizuri kwa sababu kama unavyoona mechi inakuwa na ushindani. Mechi ya leo ilikuwa na ushindani. Wamekuja kwa kupambana na sisi tumekuja kwa kupambana, lakini ndio hivyo, Mungu akao ajao upande wetu, tumeweza kuibuka na hiyo pointi moja na bado hatujapoteza kwa sababu bado na mechi nyingine. Tukishinda tunaweza qualify.
Cha mwisho, una nini cha kuambia mashabiki wa Azam FC?
Washabiki wasichoke kwa sababu siku zote mpira ndio uko hivyo, kuna kipindi cha mpito, kwa hiyo mambo yote yatapita na kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo wasichoke, waje kutupa support na sisi pia tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, Mungu atusaidie tuweze kufanya vizuri.
Kila la heri.
Asante.
Wale mashabiki kiboko wale. Wale mashabiki wale.
Wanaondoka wale.
Sasa tunaondoka.